Tunaomba serikali siku ingine ikuwe na mpangilio, inawapeleka kama Turkana mahali hakuna magari nyingi ama watu wanapita, wakuwe na mpangilio juu watu wengi wameteseka. Watu wa Eldoret tuko na wao hapa, wenye wametoka Nakuru, wenye wanaenda Nairobi, wenye wanapita Mai Mahiu, zote tuko hapa na hakuna kitu yenye inaendelea saa hii. Tumesimama kuanzia 6 mpaka saa hii, na hii ni saa hii ni kama inaelekea saa 7 tumekaa hapa. Hata saa hii mimi sijakunywa mpaka chai kuanzia asubuhi wakati nilikuja hapa. Gari zimejaa kwa barabara, hakuna mahali ya kuvuka, hata motorbike hazioni mahali ya kupitia.
Hatujakataa Safari Rally ni kitu mzuri, lakini sasa unaangalia biashara ya Wakenya wengi imesimama. Hii ni biashara ya mtu mmoja inaendelea. Tunaweza si tu peke yake. Kama mnatusikia, tafadhalini tufungulieni, si tuendelee na biashara zetu. Hatuwezi kubali biashara ya mtu mmoja inaendelea, mahasla wengine wamekwama. Tafadhalini tunaomba tu hiyo.
Hapa gari ni kama 1000 ziko hapa, zimefunga barabara. Sasa hata hiyo watu wa Safari Rally waoni pahali ya kupitia, na hii magari ya pande ya juu ingefunguliwa ziende juu, ndio hata hawa wapate nafasi. Sasa iko maana gani? Sasa ni namna hiyo tu bwana. Tufunguliwe tuende juu.
Hii mambo ya Safari Rally wangeweka kwa mpangilio, wangejaribu kudivert magari upande ile ingine, sipitie upande ile ingine, sisikuje upande ile nini iko jamu iko, kwa sababu kama wangetuambia wamefunga mbele, tungepitia flyover huko, tupitie huko nini Ol Kalou, turudi Nakuru.
Kama enzi ya Moi wakati ile zilikuwa zinakimbilia wakati ya msituni huko Cherang'any, Kachibora, wapi zinakuja hivi Nyahururu hivyo. Lakini sasa kukuja kwa lami ina interfere na wasafiri. Sasa hakuna usafiri kwa sasa, tumesimama, na saa ingine mtu alikuwa na haja ya kufanya shughuli zingine za maana anakwama kwa barabara.
Si mbaya magari ya Safari Rally, lakini wangetengewa njia yao, watengewa njia yao kwenda kushughulika na hiyo mambo yao, na sisi wananchi twende shughuli zetu, kwa sababu kutoka asubuhi, hata saa mwingine anaenda kazi kutoka asubuhi ako hapa mpaka saa hii. Hebu nifikiria.
Kwa naenda Kakamega. Sasa tulifika hapa saa 12 asubuhi, tumekaa mpaka sasa, hatunajua tutafika namna gani. Na mimi nilikuwa naenda matanga na nasika kesho. Sasa nashindwa nitafika namna gani, ndio mazishi ni kesho na kuna curfew inaanza saa 1 jioni, siwezi fika Kakamega. Na niko na climax iko hapa nyuma.